Chande ni kama ifuatavyo. Kwanza, ile ni tume ya rais, na tume ile ya rais mbele ya rais ilitoa dondoo tips, na kujadili dondoo ni kupoteza muda kwa sababu yaliyomo hayafahamiki. Kwa kuwa pia ni tume ya rais, rais ndiye aliyepewa mapendekezo na yeye ndio atakayoyatekeleza, ama kwa kuyaeleza au kwa kuyatenda. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu nyingine kuhusu ripoti ya Jaji Chande, sisi tunasema pale walipozungumza mapendekezo wazi wazi, kwanza ifahamike mapendekezo yao ni zaidi ya 10, yanafikia karibu 20. Wao wamesoma machache. Katika hayo machache, sisi tunasema mawili ndiyo msimamo wetu mkuu. Kwanza maridhiano, pili uponyaji. Maridhiano yasichukue muda mrefu ili nchi irudi katika mstari. Uponyaji ufanyike kama ifuatavyo. Kwanza, wale waliofiwa waweze kushikwa na kuangaliwa, kujengwa kisaikolojia na kupewa chochote. Hatuiti fidia kwa sababu neno fidia ni neno la kisheria, lazima liwe katika maandishi ya vitabu, lakini kupewa chochote. Lakini pia wale walioathirika ama wapate matibabu kulingana na mahitaji, aidha waweze kuonwa namna gani watawezeshwa kumudu maisha yao, kwa sababu wengine wanaweza kuwa na ulemavu ambapo hawawezi tena kumudu maisha. Lakini wako ambao wanahitaji kwanza vipimo kabla hata ya matibabu kulingana na kipigo walichokipata. Hiyo yote tunaita ni uponyaji. Msimamo wetu sisi katika ripoti ile tunasema ni ripoti iliyofanywa kwa weledi na ni ripoti nzuri, kwa sababu ripoti imejikita kuleta amani katika Tanzania. Mtu anayetafuta ripoti zaidi ya ile haitakii amani Tanzania. Sisi tuko tayari katika maridhiano, kwa sababu mtu anayekataa maridhiano hata dini yake anaikataa. Dini zetu zote zinazungumzia maridhiano. Ndiyo maana hata wanandoa wakienda kanisani wanapewa maridhiano. Tena kanisa likaweka wazi, ndoa ni ya kudumu. Ina maana shida zake zote zitafanyika kwa maridhiano. Kwa upande wa Waislamu wameelezwa wazi wazi, wa aslihu dhata bainikum, na msuluhishe migogoro kati yenu. Muislamu akipinga maridhiano anampinga Mungu wake, anaipinga dini yake. Kwa hivyo sisi tunakubali maridhiano kwa mikono miwili. Sharti la maridhiano kwetu yawahusishe wadau husika. Kwanza, wahanga wenyewe wawemo katika maridhiano, taasisi zote ziwemo katika maridhiano, kwa maana za kidini, NGOs na vyama, wote wawemo katika maridhiano ili kuweza kupata uponyaji wenye ukweli. Asante.